Ni vitu vigumu sana. Kwa hiyo nikwambie, kama umeokoka na unawaza masuala ya uchumi, ili weka akilini, wewe uchumi wako sio wa kawaida. Ni uchumi ambao utakuwa nyenzo. Ni uchumi ambao utamtesa shetani. Ni uchumi ambao shetani hauchukulii poa. Ni uchumi ambao shetani unamtaabisha, kwa sababu anajua utamvuruga. Na wale mnaoombea mambo ya uchumi na mnamwabudu Mungu, kuweni makini na hii message ninayowaambia, kwa sababu sikia niwaambie, moja ya watu wanaowindwa na wako riski vibaya sana ni wale watu ambao ndani yao kuna malengo ya Kristo na wakati huo wanawaza uchumi. Njia yao sio nyepesi, kwa sababu yuko Farao anayesema Bwana ni nani na hawa watu ni kina nani? Kwanza ni nani mpaka nimsikilize, nitoe ruhusa hawa watu wakamfanyie sikukuu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hili kitu ambacho kitakusaidia sana, kitu ambacho kitakusaidia sana kwenye mambo haya manne, ibada. Usiabudu mazoea, abudu kama nyenzo. Mungu mwenyewe aone shauku ya ibada iliyoko moyoni mwako kiasi kwamba imlazimishe kuwa provider, kuitengenezea hiyo ibada mazingira. Akamate watu ambao watalazimika kufanya kitu juu yako, watalazimika kufanya kitu juu yako. Ulishawahi kuona wale watumishi anatumika, bado kuna mtu anatokea analia, hey, mimi nilikuwa nasikia ushuhuda wa mwalimu siku moja, mwalimu Akasege anaeleza namna ambavyo walipataga hiyo gari yao ya kwanza, wakati wanahangaika kubeba yale maturubai mahema yale, alafu kuna mtu mmoja amekamatwa na Roho Mtakatifu, analeta ile samtrela walionayo, anasema Mungu amesema na mimi nitoe hii. Unafikiria ni kitu gani? Ni kwa sababu moyoni mwa mwalimu ile shauku kubwa ya ibada iligusa mtu mwingine. Unamwabudu Mungu, unajiachilia kwa Mungu. Bado kuna watu hata kama hawataki, hawamjui Mungu au namna gani, wanakamatwa kwenye kona, wanasema kuna kanisa liko Ifakara, lazima twende tupeleke kinanda pale, lazima tupeleke drums pale. Yasiwe mahitaji yako tena, yawe mahitaji ya ulimwengu wa roho. Na unajua sasa nikwambie, hata kama unahitaji uchumi wako ukae vizuri, ondoa vipaumbele vyako, weka vipaumbele vya ufalme wa Bwana. Haleluya! Maana wewe sio wa kawaida. Wale wanafanikiwa kwa sababu wameweka vipaumbele vya ufalme wa kuzimu, wameweka vipaumbele vya huyo bwana wao ambaye wako tayari kuspendi, wako tayari kuchezea fedha yao, wako tayari kufanya chochote ili kukuza jina la ufalme wa giza. Na ndio maana ndani waambie wana wa Mungu, kuna watu mko hapa mnafikiriaga mmechanganyikiwa, hamjachanganyikiwa. Kuna watu mko hapa, ukiwa na hela unatamani uitoe yote, na baadaye unashangaa umeitoa yote na unasahau, mbona nina shida nyumbani, mbona mambo yangu hayajaisha na hela. Yaani kuna wakati unaitoa yote alafu unatamani urudi kwa mchungaji, mwambie sasa mchungaji, leo nimetoa yote baba, nilikuwa naomba unirudishie. Na niwaambie hamjachanganyikiwa. Ile kiu ulio nayo. Yaani kuna watu unatoa leo unaona kama haujatoa, unachangia ujenzi leo unaona haujafanya, unatoa leo unaona bado sijatoa. Sikia niwaambie, ukipata hiyo kiu uwe na uhakika hata maombi yako badilisha, kwa sababu haupati hela yako, unapata hela ambayo inamzalishia Mungu, inafanya biashara kwenye ufalme wa Mungu, na Mungu lazima aiprotect. Lakini ninachotaka nikwambie, macho ya shetani yote na mapepo yake yako kwenye huo uchumi. Kwa sababu yanajua wewe ni mtu hatari. Ukichomoka ukaanza kumiliki mabilioni, ni mtu hatari. Haleluya. Haleluya. Jambo la tatu inatokea ndani yako, unashindwa kuwa mwabuduji halisi. Una feki nyingi, unaomba feki, unaabudu feki, unaimba feki. Kwa nini unashindwa kuwa halisi? Unajua kuwa halisi, kuwa mwabuduji halisi Hivi ukisikia huyu jamaa anafanya kitu halisia. Ukisoma Injili ya Yohana sura ya 4 mstari wa 23 mpaka 24 unasema hivi: lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Mungu katika roho na kweli. Kwa maana Baba anatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Haleluya. Haleluya.